Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Mungu ndiye kimbilio letu, kwa kuwa Mungu ndiye tumaini letu, kwa kuwa Mungu ndiye kila kitu. Mungu ni kimbilio la watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati anakuja duniani hakuja kwa ajili ya watu fulani, alikuja kwa ajili ya dunia yote, alikuja kwa ajili ya kukomboa watu wote walioko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima akili zetu zijue kwamba huyu Mungu tunayemhubiri leo ni kimbilio la kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ametuahidi ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameahidi ulinzi juu ya watoto wetu au juu ya watoto wake waaminifu. Huwa Mungu ameahidi ulinzi juu ya watoto wake walio nini? Waaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fungua nami kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 91 pale. Ndipo ambapo kichwa cha ujumbe wangu umekita sana mahali pale, japo nitaendelea na sehemu zingine, lakini nataka tuanzie mstari ule wa pili, tuone mwimba Zaburi Daudi alisema nini katika Zaburi 91 na mstari ule wa pili anasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumainia. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alitamka kwa kinywa chake akasema kwamba nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumainia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni tumaini letu. Mungu ni tumaini lako. Wakati wa shida, wakati wa changamoto, wakati wa mapito, hebu mfanye Mungu awe tumaini lako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapopitia katika mambo ambayo ni mazito, mfanye Mungu awe tumaini lako. Daudi akasema kwamba nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Ni matamani yangu kwamba kila mmoja akiri kwa kinywa chake aseme kwamba Mungu ndiye kimbilio lake. Kimbilio lako siku ya leo ni nini? Kimbilio lako ni nini? Tumaini lako ni nini? Au umewatumainia wanadamu? Umelitumainia vitu ulivyonavyo, umetumainia utajiri ulionao. Lakini Daudi akasema kwamba Mungu ndiye kimbilio langu na ngome yangu, huyu ndiye atakayemtumainia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, watu wa Mungu ambao tuko mahali hapa, natamani kila mmoja ndani ya moyo wake, kwenye akili yako, ukiri kwa kwamba Mungu ndiye tumaini lako, Mungu ndiye kimbilio lako, Mungu ndiye msaada wako wakati wowote ule. Bwana Yesu asifiwe. Akasema maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu tunayemkimbilia anatuokoa katika maeneo mbalimbali. Iko mitego mingi ambayo ameitega kwa watoto wetu, kama sio wewe, lakini iko kwa watoto, iko kwenye ndoa, iko kwa mke wako, kwa mume wako. Kuna mitego ambayo ameitega, lakini tujue kwamba Mungu anatuokoa na hiyo mitego yote. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kanisa lote lielewe, kwa sababu naongea Kiswahili kinachoeleweka na watoto ambao hapa waelewe kwamba kuna mitego mbalimbali ambayo ameitega, lakini huyu Mungu tuliyemjia, umemkimbilia Mungu siku ya leo, anasema atakuokoa na mitego yote ambayo amekuwekea. Haleluya. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata nini? Kimbilio. Kimbilio liko kwa Yesu. Haleluya. Msaada uko kwa Yesu, ulinzi uko kwa Yesu. Akasema kwa manyoya yake atakufunika. Yesu atakufunika, Yesu atakulinda. Akasema chini ya mbawa zake utapata nini? Kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokimbilia kwa Yesu unakuwa salama. Akasema hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Haleluya. Hakuna kuogopa hofu ya usiku. Usiku wako ni usiku wa namna gani? Hakuna kuogopa, maana Mungu akikufunika ukimbilia kwa Yesu, hata kama kuna hofu zitainuka, maana yapo mambo ambayo yanatuogopesha. Kuna vitu tunavyovipitia ambavyo vinatupa hofu, vinatupa mashaka, vinatufanya tusiishi kwa amani. Kila wakati, wakati mwingine usiku usingizi unakata, unaondoka, unahama, haupati usingizi, kwani iko hofu ambayo unakutana nayo. Anasema kwamba hautaogopa hofu ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu anayejua kwamba Yesu ni kimbilio lake, Yesu ni msaada wake, Yesu ni tumaini lake. Huyo mtu hataogopa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ikiwa kuna mtu yuko hapa ambaye anajua, anaamini, ana uhakika na wokovu wake, sio kwamba kubaisha maisha, hautaogopa wakati wa hofu. Bwana Yesu asifiwe. Hofu zipo za aina nyingi, hofu zipo katika maeneo mbalimbali.
Shtua sana, na ninapokumbuka Bwana anafanya kwa Bwana anafanya kupasua, nikasema kwamba wewe Mungu ni kimbilio langu, wewe Mungu ni msaada wangu, sipasi kuogopa. Fanya njia mahali pasipokuwa na njia, nataka kwamba nasonga mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu ambaye anaelewa mahali hapa. Naongea na mtu ambaye anaelewa anachokiongea, ya kwamba hiyo hofu haitakupata. Kuna hofu zinazotisha, kuna magonjwa yanayotisha. Wakati huo hofu zimekujaa, kwamba nitakufa, huu ugonjwa niliopata nitakufa, sitapona. Nataka nikwambia kwamba habari njema iko hapa siku ya leo, utapona kwa jina la Yesu. Si useme amina. Haijalishi kama ni sukari haina dawa, ni presha haina dawa, si ni kansa, kwa Yesu dawa ipo. Anasema kwamba anaweza yale yasiyowezekana kwa wanadamu. Haleluya. Yale ambayo hawezekani kwa madaktari ambao wako si Muhimbili, si wapi, madaktari bingwa wa kina mama. Yesu ni daktari zaidi ya hao. Hata kama umeandikiwa kwamba haitawezekana kupona, unapewa tu Biblia. Nataka nikwambia kwamba inua imani yako leo, kwa kuwa Yesu anaweza mambo yote. Haleluya. Hakuna kinachomshinda Bwana. Wewe endelea. Shida ni kwamba hatumkimbilii Bwana Yesu, tunakata tamaa, tunarudi nyuma, tunasinyaa, lakini kumbe anataka mtu ambaye anaamini, mwenye ujasiri. Haleluya, kwamba anaweza mambo yote. Hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Iko mishale inatumwa mchana, inaruka inakupata, lakini ikiwa umemkimbilia Bwana utakuwa salama. Haleluya. Mishale iko mingi ambayo inarushwa hata mchana wanarusha, lakini Bwana ni mwaminifu kwako. Haleluya. Inawezekana tumeonana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ametumwa, amefika pale, kile kitu sijui kimeelekea wapi, akabakia ameduaa, akawa naomba msamaha, nimetumwa, nimetumwa. Nikamwambia wewe ondoka, huna kazi kwangu. Haleluya. Kwamba iko mishale ambayo inarushwa hata mchana, lakini hiyo haitakupata. Haleluya. Tusiogope watu wa Mungu, tusiogope watu ambao tumekubali kumfuata Kristo, kwa kuwa uliye naye ni mkuu kuliko huyo. Haleluya. Kuna mambo ambayo lazima uyaelewe, uyajue ili upate ujasiri wa kuwepo duniani, kwamba hata kama kuna vita, hata kama kuna hofu ambazo zinakuja, sitaogopa. Haleluya. Anasema nguo adhuhuri, ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, na 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautaukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia katika njia zako zote. Si ushangilie Bwana Yesu jamani. Yesu ni mzuri sana. Anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, sio nusu. Anasema mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na joka, mwana simba na joka utawaseta kwa mguu. Kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijulisha, amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha. Haleluya. Haya ni maneno ambayo tunatakiwa tunayo katika moyo wetu. Haleluya. Huyu Mungu anasema anatuma malaika zake kukulinda wewe kwa umakini sana. Analinda watoto kwa umakini sana. Analinda ndoa yako kwa umakini sana. Anatulinda katika maeneo yote kwa umakini sana. Bwana Yesu asifiwe. Sana sana sana. Ni kweli ni zaidi ya sana. Anatuma malaika zake ili watulinde, lakini sio kulinda tu kiholela holela, hapana. Anasema kwa umakini sana. Analinda watoto wetu, maisha yetu, ndoa zetu, mali zetu huwa zinalindwa. Haleluya. Siko tunaoleta ambazo zinafanya kazi kwenye maduka yetu, si kweli? Zipo zinaagizwa na wachawi kwamba zichume pesa zipeleke. Lakini mimi nimegundua siri, mara nyingi ninapoomba katika hii eneo huwa nabadilisha maombi, naambia Bwana, sasa kile ambacho walikusudia kwamba watoe kwangu wapeleke huko, ninaamrisha sasa watoe walete kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nageuza kile ambacho amekitamka kwamba Hela hazionekani. Wako watu wa namna hiyo, wako wafanyabiashara ambao wanafanya kazi serikalini na wanalipa mshahara mzuri, lakini mifuko imetoboka. Chuma ulete unafanya kazi kwa spidi sana, hata ule mshahara ambao unalipwa haujui umeenda wapi, alichokifanya ni hakuna. Unauza vizuri, vitu vimeisha, hela hakuna. Hiyo sipo, ipo sana, lakini Mungu anasema kwamba malaika zake anaowatuma wanatulinda sana, wanaenda ndoa yako sana, wanaenda maeneo yote sana. Haleluya! Malaika wanaangalia kwa umakini juu ya wote ambao hutafuta daima kukaa katika uwepo wa Mungu. Malaika wanaangalia kwa umakini sana juu ya wale wote, juu ya watu wote ambao hutafuta daima kukaa katika uwepo wa nani? Uwepo wa Mungu. Huwa Mungu anawaangalia kwa makini sana wale ambao, kuna watu ambao wanatafuta sana kukaa katika uwepo wa Mungu wakati wote. Haleluya! Hata Mungu anawaangalia sana, hulinda nafsi zetu, hulinda roho zetu, kila kitu chetu huwa kinalindwa. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wanaangalia kwa makini sana juu ya wale wote ambao wanatafuta daima kukaa katika uwepo wa Mungu, lakini wanatulinda nafsi zetu, wanalinda roho zetu, na kila kitu chetu kinalindwa. Amina. Na hao malaika wanatuinua, wanatusaidia kutoka kwenye matatizo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hao malaika wanatusaidia, sio kwamba tu wanatulinda, lakini bado wana kazi ambayo wanaifanya ya kutusaidia katika kutoka katika matatizo yetu. Kwamba unapopita katika jambo ambalo ni gumu, ni zito, huna uwezo wa kutoka, huna uwezo wa kusonga mbele, lakini hao malaika wanafanya kazi ya kukusaidia wewe na kukutoa katika hilo tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mstari wa 12 pale anasema kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Haleluya! Ndio hii pointi kwamba hao malaika wanatuinua, wanatusaidia kutoka kwenye matatizo yetu tunayoyapitia. Tukiwa duniani tunapita kwenye matatizo, sio kwamba utapita, lakini ukiwa umeokoka kweli, wale malaika wanatumwa kukusaidia, wanatumwa kukuinua kwenye matatizo, kwamba hautabaki pale pale ulipo, wanakuinua na kuweka mahali ambapo panastahili. Akasema kwamba mkononi mwao watakuchukua hao malaika. Bwana Yesu asifiwe. Pale mstari wa 12 kwamba mikononi mwao watakuchukua, watakubeba, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio faida ya mtu aliyeokoka, kwamba katika matatizo, katika shida, hao malaika wanaachiliwa, wanaagizwa kwamba hapana, Regina anapita pale, yule kaka anapita pale, ule ugonjwa unapeleka mahali pabaya, hebu muinue asijikwae kwenye jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kazi ya malaika ambayo anaiachilia kwa watu wake, anaachilia ndani ya kanisa, anaagiza kwamba atusaidie kupita pale ambapo ni pagumu, kwamba ikiwa kuna shida, ikiwa kuna changamoto, huwa anaachilia msaada wake wa kutuvusha hapo. Haleluya! Na kutupa msaada tunapokumbana na maadui zetu. Maadui wapo, tunakutana nao, lakini hii kazi ya malaika ni kwamba wanatupa msaada pale ambapo tunakutana na changamoto mbalimbali za maadui. Haleluya! Watakupa hekima katika kuongea, watakusaidia, watakupa wazo kwamba hapana, hapa usijibu, hapa fanya hivi ili usonge mbele. Haleluya! Lakini jambo lingine ni kwamba wafuasi waliojitolea kwa Mungu kwa uaminifu au kikamilifu hao na kuitetea kweli ya Mungu bila woga. Haleluya! Nisikilize vizuri kwamba wafuasi waliojitolea kwa Mungu kwa uaminifu au kikamilifu ili kuitetea kweli ya Mungu bila nini? Bila woga, bila mashaka, bila wasiwasi. Mungu anaona kama mboni ya jicho lake. Si useme amina kweli kama ni wewe. Hii ni habari yako siku ya leo. Wewe ndio mfuasi wa Kristo. Wewe ndiye mwamini ambaye umekubali kumfuata Kristo. Aliyeokoka huyo ni mfuasi wa nani? Wa Yesu. Lakini Mungu anasema kwamba huyo mtu Mungu anamwangalia kama mboni ya jicho lake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati nasoma maneno nilisikia kusisimuka sana kwamba mbona jicho, kila mtu anaelewa kwamba jicho likiguswa na kitu kidogo sana, kidogo sana huwa linaumia.
Si ndio eh? Lakini Mungu anatuonyesha kwamba sisi ambao tumeokoka, wale wafuasi ambao wanaitetea kweli ya Mungu, hao watu anawafananisha na mboni ya jicho lake, kwamba hakuna atakayewagusa, hakuna atakayewachokochokonoa. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanaitetea kweli ya Mungu bila uoga, wale watumishi ambao wanaitetea kweli ya Mungu bila kuogopa, bila kupindisha ile neno ambalo halijagochiwa, neno ambalo halijachanganywa chochote kile, hao watu anasema kwamba Mungu anaona kama mboni ya jicho lake. Haleluya. Wako ambao wanaisema injili ya kweli, neno la kweli ambalo halijachanganywa, halijachakachuliwa na chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu Mungu anawaona kama mboni ya jicho lake. Hao watu Mungu anawalinda, anawalinda, anawathamini sana. Haleluya. Wengi tunaelewa kazi ya mboni ya jicho. Tunaelewa kwamba ni kulinda kwamba macho yetu yasije yakaingiwa na mdudu yoyote yule, kwa kuwa macho yetu ni ya thamani sana. Hata ni kitu kadogo akiingia tu hapa tayari utaanza kusikia vibaya, hutaweza kuangalia kwa raha. Sasa mwingine hata jicho linatoa machozi. Lakini watu ambao wanaitetea kweli ya Mungu, Mungu anawaona kama mboni ya jicho lake. Haleluya. Kwa hiyo tuendelee kujitoa kikamilifu, tuendelee kumpenda kikamilifu, kwa sababu watu wa namna hiyo sio watu wa kawaida kawaida. Mungu anawatazama kinamna nyingine. Haleluya. Hata kama macho yako yanaona tu kama ni watu wa kawaida kawaida sana, hapo unaona tu kama huyu dada ni mtu wa kawaida kawaida sana, lakini jinsi Mungu anapomtazama sivyo unavyomuona wewe. Haleluya. Anasema kwamba Mungu anamuona kama mbona jicho lake. Huyo mtu atalindwa bila shaka, huyo mtu atasaidiwa bila shaka, huyo mtu atainuliwa bila shaka. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kujitolea kikamilifu kwa Mungu wetu aliye hai. Haleluya. Turudi nyuma pale kwenye Zaburi hiyo 34 pale. Biblia akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Haleluya. Haleluya. Hao watu Mungu anafanya kituo kwao, lakini anazunguka, anawazungukia, anawasaidia, anawaokoa. Haleluya. Hao ni watu ambao wamekubali kuitetea injili ya kweli. Anasema kwamba wanafananishwa na mbona jicho lake, lakini pia anasema kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo kwao. Haleluya. Anasema akiwazungukia wale wamchao akiwaokoa. Mungu atakuokoa wewe ambaye umekuwa mfuasi wake kweli kweli. Haijalishi kwamba ni katika eneo gani, lakini pia anasema kwamba hao watu Mungu atawaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu Mungu atawasaidia, hao watu Mungu atawainua katika changamoto yote ile. Mungu anasema kwamba atakusaidia, atakuokoa katika hiyo. Haleluya. Akasema kwamba onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Bwana Yesu asifiwe. Ana heri mtu anayemtumainia Bwana, ana baraka. Heri ni baraka. Mtu ananajua umebarikiwa, umebarikiwa mtu wa Mungu. Ni mwanamke uko mahali hapa umebarikiwa, ni mwanaume uko hapa. Mungu anasema kwamba una heri wewe unayemtumainia Bwana. Haleluya. Huyo mtu baraka ziko ndani yake. Hata kama wakati kama hauoni mabadiliko, hata kama hauoni kama kuna matokeo yanayojionyesha, hata kama huoni chochote kinachotokeza, lakini una heri wewe unayemtumainia Bwana. Sema amina. Una heri wewe unayemkimbilia nani? Yesu. Wewe mfuasi wa kweli ambaye unaitetea injili ya kweli, Mungu anakuonyesha na mbona jicho lake, atakutetea katika maeneo mbalimbali, atakusaidia katika maeneo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kumtumainia Bwana, tuendelee kumtumainia Bwana katika maeneo yote, endelee kumtumainia Bwana katika njia zote. Anasema onjeni muone. Haleluya. Wako watu ambao hawajaonja, hawajathubutu kuokoka. Anasema onjeni muone ya kwamba Bwana ni mwema. Haleluya. Kama uko mtu hapa ambaye hujaokoka leo, tamani kuokoka, tamani kumpokea Yesu, kwa kuwa Mungu huwa ni mwema katika maisha ya kila mmoja. Anasema kwamba ataachilia malaika zake wakusaidie, malaika zake wakuinue. Haleluya. Lakini ana heri mtu Tumainia Bwana. Huyo mtu anatembea katika baraka, katika maeneo yote, katika njia zote. Haleluya. Kwa hiyo mabaya hayatatupata. Haleluya. Mabaya hayatatupata kwa sababu hakuna baya lolote litakalompata mwana wa Mungu mwaminifu bila Mungu mwenyewe kuruhusu. Sio kama umeelewa hiyo, kwamba hakuna baya ambalo litakalokupata, labda kama Mungu mwenyewe aamue kuliruhusu kwamba lifanye nini, likupate, lakini hivi hivi halitakupata. Haleluya! Ni lazima tuwe wajasiri sana na tuelewe siri za mbingu sana na tujue kwamba anaposema ni kweli kwamba lakini hayo mambo ambayo unakutana nayo Mungu mwenyewe ameyaruhusu kwamba ukutane nayo. Haleluya! Tukiangalia habari zile za Ayubu, hebu tuende pale kitabu cha Ayubu pale. Sana mbele za Bwana, na Mungu mwenyewe alijua, alimuelewa kwamba ni mkamilifu, Shetani alijua, lakini Mungu aliruhusu mwenyewe kwamba alimpata iliyompata. Ukianzia Ayubu 2:5 pale anasema, lakini sasa nyosha mkono wako umguse mfupa wake na nyama yake, naye atakufuru. Huyu ni Shetani. Bwana akamwambia mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa, naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majipuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu aliruhusu mwenyewe. Huyu ni mtu ambaye alikuwa mkamilifu mbele za Bwana. Hata wakamilifu huwa wanajaribiwa. Haleluya. Lakini Mungu anaruhusu kwamba ajaribiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu usiogope kwamba unapokutana na changamoto katika maisha yako, wewe endelea kumwamini Bwana tu, kwa kuwa katika hiyo changamoto Mungu atafanya mlango wa kutokea. Haleluya. Katika changamoto unayoipitia, katika hali ngumu ya maisha unayoipitia, Mungu atafanya mlango hapo hapo. Endelea kumtumainia Bwana tu, usikate tamaa, usiogope, endelea mbele kwa jina la Yesu. Hata kama unaona kuna changamoto za kanisa zinazoendelea, wewe mtazame Bwana, kwa kuwa Mungu ataachilia njia kutoka salama kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Huyu Ayubu alikuwa ni mkamilifu sana, alikuwa ni mtu mwenye haki sana mbele za Bwana, na Mungu alijua, lakini Ayubu alishikilia imani, alimshikilia Mungu, alimshikilia Mungu. Hakujalisha kwamba Mungu amechukua vitu vyote, vyote vimeondoka, lakini kumbe adui alisababisha yote hayo. Lakini alichojua ni kwamba huyu Mungu ana uwezo wa kuvirudisha tena. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine yule mke wake ambaye waliitana sweetheart, waliitana my love, waliitana sweet baby, waliitana majina mazuri sana, hadi kama alichoka Ayubu, alichoka ile mateso yake, akamwambia hivi, wewe utashika na wewe Mungu wako mpaka lini? Si umkufuru Mungu wako ufe tu. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake washauri tupo. Mara nyingi nafundisha sana kwa habari ya kwamba mwanamke ni mshauri. Tuwe na ushauri mzuri kwa waume zetu. Wakati mwingine tunapita katika wakati ambao ni mgumu, lakini Mungu alituamini. Huyu mwanamke namuita kama alikuwa ni mwanamke mpumbavu ambaye hakujielewa. Alifika mahali, na ndio maana tulipoimba ule wimbo wa rafiki, Yesu ni rafiki wa kweli. Ni kweli utanielewa kwamba Yesu ni rafiki wa kweli, kwa sababu huyu mwanamke alikuwa ni kipenzi chake Ayubu. Alikuwa anajua maisha undani wake, alikuwa anavua nguo zote mbele yake, lakini akafika mahali mimi nasema kwamba alichoka, akamwambia, akatamani kuishi peke yake kwamba asimuone tena Ayubu. Akamwambia ni afadhali ukufuru Mungu ufe tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia mwanaume alipokuwa na hekima, akamwambia hatuwezi kupata mazuri yote tukakosa mabaya. Umeona? Wakati huo mwanaume hajiwezi. Wakati huo mwanaume mwili wote umejaa majipu, lakini bado ameshikamana na Mungu wake aliyemuumba. Tutawapata wapi watu wajasiri namna hii? Tutawapata wapi watu ambao wana imani kubwa namna hii? Alielewa kwamba Mungu aliyempa vyote, akawachukua watoto wake wote, akaondoa mali zake zote, bado ana uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Tufike mahali sisi ambao ni wafuasi wa Kristo tunaotetea injili ya kweli, kwamba hata katika nyakati mbaya, hata katika mambo ambayo ni magumu, tuendelee kumshikilia Bwana. Haleluya. Tuendelee kumwangalia Yesu kama vile Ayubu alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Hebu tusome kitabu kile cha Warumi. Je, ni shida? Je, ni adha? Je, ni njaa au uchi au hatari au panga? Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani? Unaweza ukajiuliza ni jambo gani? Kusema kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Haya ndio majibu aliyokuwa majibu ya Ayubu mtumishi wa Mungu ambaye alipita kwenye changamoto kali sana, lakini alielewa kwamba katika Yesu, ndani ya Yesu, ukiwa ndani ya Yesu unashinda na zaidi ya kushinda kwa Mungu wako aliye hai. Haleluya. Katika maeneo yote, yani pasipo na kitu ambacho kinakutenga na upendo wa Kristo, kunakutenga na wokovu ambao umeupokea, kwamba hata ile dhoruba namna gani, hata ile shida namna gani, endelea kumshikilia Bwana. Tunaona mfano wa Ayubu jinsi ambavyo alikutana na shida, alikutana na adha, alichukuliwa watoto wake wote, mali zake zote, alikuwa ni mtu mkubwa tajiri, lakini alipigwa bado haikutosha, akapigwa na afya yake, mwili wote ukaharibika, mwili wote ukawa unanuka ufai, lakini bado aliendelea kushikamana na Mungu. Haleluya. Wale wafuasi wa kweli kuendelea kushikamana na Mungu.